Kwa hiyo nilikwenda na ndege mpaka Chato, na kwa makusudi kabisa, wala sikuwa najua kwamba mko kazini. Kwa makusudi kabisa nilisema nikague na mimi ujenzi wa barabara hii unavyoendelea. Barabara hii ni barabara mkombozi kwa mkoa wetu wa Kigoma na mikoa jirani. Zamani sisi wengine tulikuwa tunasema barabara ya kujengwa kwanza katika mkoa huu ilitakiwa iwe hii, sababu wananchi wengi wa Kasulu, Kibondo, wilaya ya Kakonko wanafanya biashara zaidi na Kahama na Mwanza. Ni kidogo sana, huwezi ukalinganisha na ile njia ya Tabora. Kumbe hii ikifunguka, umefungua mkoa. Lakini na nchi jirani pia, nchi jirani ya Burundi, kuanzia kule mlikoanzia, kule kwetu ninakozaliwa mimi, Buhigwe kule. Kwa hiyo wale wote wanategemea njia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Na ndiyo sababu nimeamua nipite hapa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona maendeleo ya Kigoma, Kigoma ikifunguka kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kumbe ninawapongeza sana kamati, muendelee kufanya hivyo, muendelee kutushauri kama serikali pale ambapo mnaona tunalegalega, kuna uzembe, kuna nini, mtuambie ili tufanye kazi kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya wananchi wa Tanzania. Lakini upande wa serikali, bahati nzuri mko hapa, muendelee kusimamia miradi hii. Wananchi wa Kigoma wamesubiri miaka mingi, na maneno matamu peke yake hayatoshi. Kote ninakopita hapa unaona, saa ingine natumia tu macho, unaona wananchi wanafanya manake wanapata matumaini na wanaambizana, wanaoweza kwenda mbali wanasema lami imefika mahali fulani, sehemu fulani tayari wametengeneza madaraja. Wanapata matumaini kwamba serikali yao walioichagua iko kazini.
Tumejifunza kwamba serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na ninyi wasaidizi wake inafanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo kwenye mkoa huu wa Kigoma. Tumeona TANESCO wameshazima mitambo ya diesel kwenye wilaya ya Kibondo na Kasulu, tayari wameunganishwa na gridi. Lakini pale Kigoma mjini kuna mitambo ya kisasa kabisa majenereta inayo supply umeme, lakini iko njia kubwa sana ya umeme ya gridi ya kilomita 280 kutoka Nyakanazi ambayo italeta umeme kwenye mkoa wa Kigoma, na yenyewe iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini huko mradi wa reli kutoka Tabora kuja Kigoma tarehe 20 mwezi Disemba, serikali ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilisaini mkataba pale Ikulu Dar es Salaam, na yenyewe reli itajengwa kwa kiwango cha standard gauge. Lakini barabara hii ambayo tumeshaitaja kilomita 260.6 ina makandarasi wanne na iko katika hatua mbalimbali. Kwa spidi wanaoenda nayo tumejiridhisha kabisa. Kwanza, uwekezaji unaofanywa ni mkubwa. Lakini la pili, barabara hii itaondoa ile kero kubwa ya wananchi wa Kigoma waliokuwa wanafanya safari za kwenda Geita, za kwenda Shinyanga, za kwenda Mwanza, na mkoa huu utafunguka kiuchumi. Tunakuomba sana, kwanza utufikishie salamu zetu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi anayoifanya ni kubwa na uwekezaji wa mitaji ya umma unawekezwa kwa usahihi na tija inaonekana kwa wananchi.